Leo tunaenda kuangalia
Sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Mm.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Amen.
Baba, nakushukuru na kutukuza na kukuheshimu. Hakika Mungu unajua, unatupenda, unatujali, unatusaidia. Tazama, tumeweka mbele zako maandiko haya, ili kwamba maandiko haya Mungu yabariki na yashuke yaingie ndani ya masikio ya watu wako, Watanzania wanaosikiliza, Wakenya wanaosikiliza na kupokea, wanaotizama kwa macho na washirika na waumini wote wanaoangalia pande zote za dunia, katika jina la Yesu Kristo, Wamarekani na Waingereza ambao tuko pamoja katika muda huu, Mungu kawabariki waweze kuelewa maandiko haya. Ee Bwana, tubariki sisi sote na wote watakaoyapokea katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Biblia yangu inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Inamaanisha kwamba vita vyetu ni vya rohoni. Tumetoka kule kwa sababu ya kuangalia kwa nini tunajaribiwa. Wiki zilizopita zote, Jumatano zilizopita zote, Ijumaa zilizopita zote, tulikuwa tunaangalia namna ya majaribu yanapokuja kwa wanadamu. Lakini leo tunataka tuangalie namna ya kupiga majaribu. Lakini kabla ya majaribu hatujaangalia silaha za kuyapiga, lazima tuangalie kwanza adui mwenyewe ni nani. Adui ni shetani. Adui ni shetani, na shetani hatokei peke yake, ana mapepo. Ana mapepo yanayoingia ndani ya watu, na mapepo hayo yakimwingia mtu yanateka fikira zake, yanateka mawazo yake, yanateka akili zake, yanateka macho yake, yanateka miguu yake, yanateka tumbo lake, viungo vyake vyote vya mwili mapepo yanaviteka, yanaanza kuvitumia. Kwa mfano, yakiteka macho huona vitu vya ajabu ajabu na kusahau kwamba nyumbani ana familia. Kwa hiyo na kuanza kurukia wanawake wengine kama ni mwanaume, kama ni mwanamke naye anaanza hivyo hivyo. Mapepo yanapomwingia mtu huanza kutumia mdomo ule ule wanaotumia wanadamu. Mapepo yanapomwingia mtu hutumia akili ile ile anayoitumia mwanadamu. Mapepo yanapompagaa mtu hutumia miguu ile ile, mikono ile ile, hutumia akili ile ile, hekima ile ile ya kawaida huitumia, sio ya Mungu, sio hekima, mapepo yanatumia hekima. Shetani sasa anatumia sasa yale mapepo kuweza kukandamiza wanadamu. Ukiona mtu hasimami kwenye kweli, maana yake mapepo yameshamwingia, maana yake hayataki kweli, maana yake kweli